Jiji la Dar es Salaam na mgombea ubunge wa Ubungo Dr. Didas Masaburi amekanusha taarifa za kushiriki kuandaa maandamano ya vijana wanaodaiwa kuwa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yaliyofanyika Jumatano hii jijini Dar es Salaam, wakidai kuunga mkono hotuba ya aliyekuwa katibu mkuu wa chama hicho Dr. Wilbrod Slaa. Vijana hao walifanya maandamano yasiyo rasmi kwenye baadhi ya mitaa ambayo hata hivyo yalihitimishwa na jeshi la polisi kwenye eneo la Morocco. Taarifa ya Gloria Matola inasomwa studio.
Ni Dr. Masaburi akizungumza na waandishi wa habari ikiwa ni siku moja tu baada ya tuhuma hizi kusambaa kupitia mitandao ya kijamii. Amesema hahusiki na maandamano hayo kama inavyodaiwa.
Na nataka niwaambie mimi si saizi yangu sana kuongea nao hawa, lakini kwa sababu wamenitibua kusema mimi nimeandaa maandamano ambayo wao wameyajua, na vijana wanaandamana kwa dhati kwa kuunga mkono hoja, lakini wao wanazungumzia mtu. Nachotaka kuambia wenzetu hawa wajibu hoja zile, wajibu hoja ambazo zimeibuliwa na Dr. Slaa.
Amesema wapo baadhi ya vijana vya upinzani ambao walimfuata na kueleza nia ya kurudi CCM, ambao baadhi yao wamerudisha kadi za vyama vyao na kuchukua za CCM.
Mimi nilikuwa ni mgombea wa chama cha Chadema ngazi ya ujumbe wa viti maalum. Nimeamua kutoka Chadema kutokana na kiongozi wangu Dr. Slaa kuihama Chadema na kurudi CCM.
Sisi tulikuwa tumemuunga mkono kutokana na mambo ambayo ya Mheshimiwa Eliud Lowassa. Kwanza Lowassa alisema hivi mwenyewe kwamba mimi sitohama CCM. Umeona bwana, pamoja na Frederick Sumaye alizungumza kwamba bwana, mimi CCM kama mkimuingiza Lowassa mimi nitajitoa ndani ya CCM. Sasa hii leo Sumaye amekwenda kwa bwana Lowassa, ameungana naye kitu kimoja. Sasa tunaona kama wote ni wababaishaji wa
Kwa sababu yule walikuwa wamemkashifu yule mzee na alikosa ajira yake kwa ajili ya wale wa Chadema pamoja na CUF. Na mpaka wakaunga Ukawa kwa sababu ya yule Lowassa, kwa sababu akamwambia bwana fisadi, huyu mwizi, na wote tukashangilia kweli yule ni mwizi. Sasa leo amerudi tena kwenye Chadema, tutamuonaje tena mzuri, atakuwa vipi?
Hata hivyo, zipo tuhuma zinazomhusisha diwani wa kata Ubungo kutoka chama cha Chadema za kugeuka vijana hao, hatua iliyowasukuma kuchukua uamuzi huo wa kurudi CCM.